Labda kwanza nisahihishe, tumekuwa na upembuzi na mijadala inayohusu sheria za uchaguzi. Ni sheria za uchaguzi. Kwa hiyo naomba niweke kwanza hilo sawa. Lakini pili niseme kwamba tofauti na wadau wengine wa vyama vya siasa ikiwemo Chadema wanavyodhani, sheria za uchaguzi zinazotungwa na sheria za uchaguzi zinazofanyiwa marekebisho hazitazingatia maandamano yanayoendelea au yaliyopangwa. Zitazingatia maoni ya wadau waliokuja mbele ya kamati. Kwa hiyo ieleweke kwamba bunge linafanya kazi kwa kuzingatia maoni yanayoletwa na wabunge na wajumbe au wadau kwenye kamati za bunge. Na kwa nafasi hii maana yake kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria. Kwa mujibu wa kanuni ya 77 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la mwaka 2023 la Februari 2023 linataka baada ya serikali kuwa imeleta miswada bungeni, bunge linapeleka miswada hiyo kwenye kamati mahususi ambayo itashughulikia miswada hiyo, lakini pia inawaalika wadau wote ambao wana maslahi na miswada hiyo ya sheria kuja mbele ya kamati kuishauri au kuisaidia kamati kuhusu hoja mbalimbali zilizopo kwenye mswada. Kwa hiyo kwa kuzingatia kanuni hizo mbili, Mheshimiwa Spika alitoa tangazo akaita wadau, na Watanzania wajue kwamba moja katika miswada ambayo imepata mwitiko mkubwa sana wa wadau ni hii. Mswada huu umepata wadau walioshiriki kwa siku za kujiandikisha siku 4 ambapo kamati imefanya kazi, wadau 1707 wamekuja wamejitokeza mbele ya kamati, wakiwemo asasi za kiraia zinazozidi 400 zimewakilishwa kuleta maoni kwenye kamati kupitia asasi za kiraia 68. Tumepata pia asasi kama nilizozitaja, lakini tumepata viongozi wakuu wa dini wamejitokeza. Mnajua wamekuja TEC, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakiongozwa na askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam, Askofu Mkuu Juda Ruwaichi. Zaidi ya hayo, chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wameitisha maandamano nao wamekuja mbele ya kamati, nao walipata fursa pana zaidi. Kwanza wamekuja kupitia umoja wao unaoitwa wanaita chama au wanaita taasisi ya au bunge la vijana. Wamekuja kama Chadema kupitia bunge la vijana, wametoa maoni mbele ya kamati na kamati imeyasikiliza. Wamekuja kupitia BAWACHA. BAWACHA manake umoja wa wanawake wa Chadema, wametoa maoni yao yamesikilizwa. Wamekuja kupitia umoja wao wa vijana, umoja wa BAWACHA wanaita BAVICHA, kwa umoja wa vijana wa Chadema, wamekuja wametoa maoni yao wamesikilizwa. Lakini zaidi ya yote amekuja kiongozi mkuu wa chama cha Chadema ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu John Mnyika. Wamekuja kutoa maoni yao mbele ya kamati kuhusu vifungu mbalimbali vya miswada ya sheria za uchaguzi. Na kamati yangu ya katiba na sheria, na kamati yangu ya utawala, katiba na sheria, tumeshangazwa na maamuzi ya chama kimoja kati ya vyama 13 vilivyopata fursa ya kushiriki kwenye kamati kutoa maoni kuja na maazimio ya kufanya maandamano. Wanapofanya maandamano wakumbuke kwamba huyo Mbowe, Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katibu mkuu wake John Mnyika, makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu, hawa wote wamekuwa wabunge, wanajua utaratibu wa utungaji wa sheria. Miswada imeshatoka serikalini, ipo bungeni.
Bunge ndio lenye mamlaka ya kutunga sheria. Miswada serikali inapendekeza bungeni, bunge ndio linalotunga sheria. Hawa wote wamekuwa wabunge na wanajua huo utaratibu. Na wanajua bunge halipokei maoni kiholela, linapokea kwa kuzingatia vikao. Wamekuja mbele ya kamati, wametoa maoni yao. Bunge lina wawakilishi wa Tanzania wote. Bunge ni la Watanzania. Kwa hiyo bunge hili sasa ndio litajadili kifungu kwa kifungu, kipi kipite, kipi kisipite, kwa mujibu wa maoni yaliyotolewa na wadau na maoni na maelekezo yaliyotolewa na kamati ya kudumu. Kwa huo ni utaratibu ambao viongozi wenzangu wote, Mbowe, Lissu na Mheshimiwa Mnyika, wote wanajua huo utaratibu. Wanachokifanya sasa ni kuwa distract wa Tanzania, kuwavuruga wa Tanzania, kutaka kulivuruga bunge lisitekeleze wajibu wake wa kikatiba. Watanzania wameliamini bunge, bunge ni lilotengeneza sheria. Kwa hiyo ni kama hawa wenzetu wanataka kudharau maoni yote na viongozi wote waliotoka mbele ya kamati kutoa maoni yao, kwamba maoni yao ni bora kuliko maoni ya watu wengine wote. Bunge hili ni bunge la Watanzania, limepokea maoni kwa wadau wengi. Maoni yote yamewekwa mezani. Maoni yote ambayo hayavunji katiba yamezingatiwa na kamati na yamekwenda mbele ya serikali kwa ajili ya kuyafanyia maamuzi. Kwa hiyo mimi ninaamini Watanzania wote wanajua umuhimu wa bunge hili, wanajua michakato ya utengenezaji wa sheria. Sheria hazitengenezwi kwa maandamano. Sheria zinatengenezwa kwa majadiliano na maridhiano. Na Watanzania wameona nia njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio muasisi wa maridhiano. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kutoa wito kwa Watanzania wote kuheshimu fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwa Watanzania kupanua wigo wa demokrasia nchini kupitia maboresho na matengenezo ya hizi sheria mpya za uchaguzi. Kwa namna nilizoziona zinapanua wigo sana katika ushiriki wa Watanzania kwenye siasa. Zinatoa fursa kwa vijana, zinatoa fursa kwa kina mama. Kwa hiyo niwasisitize sana, hili jambo halitaleta suluhu kwa kwenda kuandamana. Watu walete maoni kwenye bunge, na hili jambo limeshafanyika, maoni yameshaletwa kwenye bunge, kamati inaichakata. Lakini pia niwaalike Watanzania kumpongeza sana na kumtia moyo sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.